Na hata ukitaka akupe tiba ya kumuondoa huyo jini anayokusumbua inawezekana.
Eh. Mhm.
Nikaambia kweli mzee? Akanambia ndio. Kwa hiyo unafikaje huku?
Mm.
Akanambia hapa bana, wewe unatakiwa usafiri uende mpaka Dar. Ukifika Dar es Salaam
Mm.
ndio uchukue boti za kwenda Zanzibar.
Boti?
Za kwenda Zanzibar.
Okay.
Nikaambia mzee, sasa hapo unaponielekeza hapa nitafika vipi?
Mm.
Akanambia bana, ukifika
Mm.
hapo visiwani Unguja, hapa kwa huyu mzee Yasini ni maarufu wala huwezi kupotea.
Eh.
Akanambia hata ukishuka kwenye boti tu pale pa, mwambie watu naelekea kwenye msikiti wa mzee Yasini, watakufikisha.
Sawa. Msikiti anapoishi karibu mzee Yasin.
Nikasema sawa. Anapoishi huyo mzee Yasini. Basi nikatoka pale kweli, kesho yake asubuhi mimi nikaenda nikata tiketi kwenda Dar, nikaa nimenyooka. Maana tulifika Dar usiku, na ule uchovu wangu pale, nikatafuta sehemu ya kulala, nikalala.
Mm.
Kesho asubuhi nikaamkia pale kwenda kupanda boti kuelekea Zanzibar. Bana, mazingira ya Zanzibar mimi nilikuwa ni mgeni, sije kufika kwa mara ya kwanza.
Zanzibar. Mm.
Kwa hiyo hata Kiswahili changu wakati nazungumza wale watu walikuwa wananishangaa.
Mm.
Watu wanasema huyu mbala huyu. Bana, Viswahili vya Zanzibar bana, watu wanajua kuvichonga sana.
Mm.
Nikamwambia jamani, mimi ni mgeni kweli, ila namuulizia mzee fulani. Akaniambia wewe una majini? Nikamwambia hapana. Umeua huko ulikotoka? Nikamwambia hapana. Vipi, unataka utajiri? Nikamwambia hamna.
Mm.
Mimi na shida naye nyingine tu.
Mhm.
Wakanambia bana, da, huyo mzee unayemuulizia bana ni mzee mmoja maarufu sana.
Mm.
Na hata pale anapoishi huwa kuna msikiti, mpaka ule msikiti tushaugeuza jina lake yani. Lakini yule hebu mzee anakaa nyuma huyo msikiti.
Ah. Okay.
Nikamwambia basi haswa mimi nataka nifike kwa huyo mzee hapa. Basi akachukua bodaboda moja pale, nikaambiwa hapana kwenda pale shilingi ngapi? Akaniambia 15,000. Nikamwambia haina shida, twende.
Mm.
Basi tukanyooka mpaka kwa ule mzee.
Mm.
Yule bwana akanionyesha tu bana, kule mzee ni pale. Tena alikuwa mbali.
Mm.
Basi mimi nikafuata kale kanjia, nikateremka, nikapita kwenye eneo la msikiti, nikashuka mpaka chini. Fika kwa ule mzee. Maana kule mzee pamejitenga.
Yeah.
Tena ni pembeni kabisa, maana msikiti unauacha juu, unashuka chini, kuna kibonde kama vile unafuata kwenda baharini kule. Ndiko aliko huyo mzee.
Okay.
Nyumba yake imejengwa ni katikati, kuna mawe mawili. Katikati hapo ndio imejengwa karibu na maji hapo.
Mm.
Kafika kwa ule mzee pale, nikamkuta yuko mlangoni.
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 Mm.
Kuna mitende mingi sana kwa ule mzee pale.
Okay.
Basi mimi nikafika pale nikamsalimia yule mzee. Kutokana na ule uchovu wangu nikajikuta mkono mmoja nimeshika kwenye ule mtende pale.
Mm.
Akanambia, "Hai mwanadamu, acha isije likakulalua hilo. Usishike hapo."
Yeah.
Basi akanifuata kwa kasi sana yule mzee.
Mm.
Akaniangalia. Akaniambia, kafiri mkubwa wewe. Ndio maana jini mahaba anakusumbua.
Okay.
Nikasema mzee naye kajuaje huyu? Haya, kuja kueleza shida yako. Nikamfuata mpaka ndani yule mzee.
Mm.
Kafika pale, nikamsimulia, bana mzee wangu, mimi shida kubwa iliyonileta hapa kwako.
Mm.
Mimi mzee nahitaji kurudi kazini. Lakini mzee wangu
Mm.
niligonga mbuzi. Na katika kumgonga ule mbuzi kweli nilichangiwa na misaada nilipewa. Lakini kutokana na shida za hapa na pale sikuwahi kurudi kwa ule mzee kule
Ah. Eh.
ili akanitimizie ile haja niliyokuwa nayo mimi kama mzee, samani niligonga mbuzi wako nimekuja kulipa, sikuwahi kwenda.
Ndio.
Mpaka leo hii mimi nikikanyaga kwenye gari mzee, ninaona mbuzi wanavuka barabara, mbuzi wasioisha.
Mhm.
Akanambia mwanaharamu, swala dogo sana hili.
Anakuita hilo jina.
Lakini mbona wewe kuna vitu vingi vimekuzunguka?
Eh.
Mbona mambo mengi sana mikasa imeshakukuta?
Mm.
Hujawahi pata tiba? Nikamwambia sijawahi kupata tiba.
Mm.
Akanambia sasa swala la kuunga mbuzi linahitaji shughuli kidogo.
Okay.
Ili tukutibie hilo swala la kupata la kumgonga huyo mbuzi na ule bwana afanye wale mbuzi wake usione tena akivuka barabara,
Mm.
unahitaji upate kipande cha nguo cha mtu aliyehukumiwa kifungo cha maisha jela.
Mm.
Na ndivyo jinsi tupate kumfunga yule bwana, wale mbuzi wake wasipate kukutokea tena. Nikamwambia mzee, hicho kipande cha nguo ninacho.
Okay.
Akaniambia ulikitoa wapi? Nikamwambia bana, kuna mtu alinielekeza. Yule mzee akaniambia kuna namna hapa, hem tulia. Basi yule mzee alienda kule kwenye kilinge chake kule, akaingia ndani,
Eh.
akaja na beseni.
Beseni. Okay.
Akaja na beseni na kitu kama vile maka peni hivi.
Mm.
Akawa anaandika, kuna kitabu fulani akawa analifunua, kila akilifunua anaandika. Kila akilifunua anaandika. Akata anaandika, akawa ananiambia, ah, kumbe huyu jini ndo alikutuma. Naona hapa. Ndiyo kweli jela ulienda. Sawa sawa.
Mm.
Na hawa mbuzi kweli uligonga. Yaani kila kitu kila kiandiko yule mzee akawa ananielezea jinsi ilivyokuwa.
Jinsi ilivyokuwa. Mm.
Nikamwambia ni kweli mzee. Akaniambia basi
Mhm.
tiba utafanyiwa,
Yeah.
lakini shughuli yake ni kubwa.
Aha.
Kijana utaiweza?
Mhm.
Nikamwambia mzee, nitaweza. Kwa hali niliyokaa chini, sina kazi, nitaweza.
Eh. Mm. Sawa.
Akaniambia basi shauri yako, mimi nitakutengenezeni.
Eh.
Kama utafaulu haya, basi ukifeli hiyo ni kazi kwako, mimi sirudii tena.
Mm. Okay.
Nikamwambia mzee, mimi nitaweza.
Mm.
Basi yule mzee akaniambia basi haina shida, mimi nitakutengenezeni, ukishindwa shauri lako.
Eh. Eh.
Basi yule mzee bana, ikafika usiku, kuna karatasi alishinda anaziandika siku hiyo.
Eh.
Aliandika karatasi zilikuwa kama karatasi 31 hivi.
Makaratasi?
Makaratasi haya, karatasi nyeupe hizi.
Yeah. Mm.
Akawa anaziandika, zingine akaziandika kwa maka peni nyekundu, lakini maandishi yalikuwa kama ya Kiarabu.
Ah.
Mengine akaandika maka peni ya blue, mengine nyeusi.
Mhm.
Basi upande huku anaandika, upande huku amemchora yule mbuzi yule.
Mm.
Basi baada ya kufika kama majira saa 6 yule mzee akaniita
Mm.
pale nje ya nyumba yake kuna kisima.
Yeah.
Akanambia una moyo mgumu wewe? Nikamwambia mzee ninao. Mpaka kufika hapa moyo ninao.
Mm.
Haya chungulia huko. Nikachungulia.
Mm.
Ile kuchungulia mle.
Ndio.
Bana nikamwona yule mzee bana.
Mzee upi?
Yule ndio gonga mbuzi wake.
Ehe.
Bana mzee amekaa kwenye kiti.
Mm.
Amezunguka kwanza na mioto ya kutosha.
Moto.
Mioto ya rangi kama yote.
Mm.
Yule mzee bana akashikilia matunguli. Alafu pale mbele yule mzee bana kuna mbuzi amekaa kama sanamu hivi.
Okay.
Bana
Mhm.
kwanza niliogopa. Nikamuuliza mzee, nini hiki? Akanambia sasa huyu ndio utakuwa upambane naye.
Ah.
Nikamwambia mzee, nitaweza vipi? Mzee akanambia utaweza, kwa sababu umeshasema unaweza.
Okay.
Nikamwambia mzee, kwa unafanyeje? Akanambia chukua hizi karatasi.
Mm.
Nikachukua zile karatasi. Akanambia kuna hiyo ilizi hapo, chukua.
Eh.
Kuna ilizi alikuwa ameliweka kwenye ungo, nikachukua.
Eh.
Akanambia livae shingoni. Nikavaa shingoni. Akaniambia chukua na hiyo pembe. Nikachukua na ile pembe.
Eh.
Yule mzee bana akanipa na pete moja nyeusi.
Okay.
Akanambia vaa hiyo pete kwenye kidole kikubwa.
Eh.
Nikaivaa ile pete mkono wa kushoto kwenye kidole kikubwa hiki.
Mhm.
Akanambia sasa huko unakokwenda
Mm.
utakutana na mbuzi wa kwanza,
Mhm.
watakuwa kwa mbuzi watatu. Toa karatasi moja iliyoandikwa maandishi mekundu.
Mm.
Hiyo karatasi tayari nimeshaipaka dawa.
Okay.
Utakaposema karatasi jitie moto, basi ile karatasi moja kwa moja itawaka moto.
Aha.
Utaishikilia mpaka iteketee
Ukiwa umeshikilia.
ukiwa umeshikilia.
Mm.
Nikamwambia mzee, kwa siwezi kuungua. Akanambia wewe si umesema unaweza masharti,
Eh.
sasa unachofia ni nini?
Mhm.
Nikamwambia sawa. Akanambia utakapoenda hatua ya pili utakutana na mbuzi watatu.
Mm.
Akanambia utatoa karatasi mbili,
Mhm.
moja itakuwa na rangi hiyo niandikia makapeni nyeusi, hiyo nyingine nimeandikia makapeni nyekundu.
Mm.
Nazo utaziamrisha zijitie moto. Wakati unafanya hicho kitu, ile pembe unakuwa umelishikilia kwa nguvu.
Okay.
Nikamwambia mzee, nitaweza hili zoezi kweli? Mbona kama vile gumu. Akanambia nisikilize ninachokwambia na ukitilie maanani.
Ndio.
Ukikosea matumizi hizi karatasi tu, tumeharibu kila kitu.
Sawa.
Maana hizo karatasi zote tayari nimeshafanya, nimechanganya na ile nguo uliyoleta wewe, ndio dawa yote nimekoroga, nimechanganya kwenye hizo karatasi. Kwa hiyo ili kumfunga huyu mtu na hao mbuzi wake, zoezi ndio hilo. Kama unaona huwezi, ni kuache uende.
Okay.
Nikasema mzee, kweli nataka kazi, inabidi swala sasa mimi nilitilie tu maanani. Nikamwambia okay mzee, endelea kunipa maelekezo. Akaniambia utakapotia maguu nyumbani kwako utakutana na mbuzi mmoja. Yule mbuzi mmoja utakapomuona, toa karatasi 6.
Okay.
Zile karatasi uziamrishe zijitie moto. Utazishikilia zile karatasi mpaka zitakapoteketea huko ukimwangalia yule mbuzi.
Mm.
Alafu hizo karatasi zingine zilizobaki utakwenda kuziweka ndani kwako, kisha utarudi hapa nitakupa maelekezo.
Sawa.
Nikamwambia basi mzee, haina shida. Basi nikashika ile pembe. Basi mimi nikijua labda nimpigie bodaboda yule alikuja kunichukua aje anifate, alipeleke nyumba pale kwenye boti, nipande zangu boti nirudi huko.
Mm. Okay.
Yule mzee akanambia, we mjinga wa wapi wewe?
Mm.
Wewe si nimekupa pembe hilo? Nikamwambia ndio. Si nimekupa na ilizi hiyo? Nikamwambia ndio. Mapambano ndio yanaanza. Puliza. Basi nikapuliza lile pembe kwa nguvu sana.
Okay.
Yaani ile kupuliza ile pembe fu!
Mm.
Basi nilijikuta nimetokea Busweru.
Umetokea?
Busweru.
Buswelu. Aha.
Pap! Kwanza moyo ulishtuka kwa kile kitu kilichofanyika pale. Nikasema da,
Mm.
hii live au?
Mm.
Nikasikia sauti inaniambia acha kushangaa.
Huu muda wa mapambano.
Okay.
Basi niliponyanyua tu mguu kupiga hatua ya kwanza kutoka pale kwangu, mara nikaona mbuzi watatu.
Eh.
Kwa haraka haraka nikakumbuka maelekezo ya yule mzee. Nikatoa ile karatasi moja haraka haraka.
Aha.
Nikamwambia jitie moto. Bana, ile karatasi ilikuwa inawaka moto mmoja mkali sana.
Eh.
Yaani kiasi kwamba mpaka vidole hivi nilikuwa nasikia yani vinaungua kabisa, yani maumivu yale, lakini ilibidi nivumilie. Ile karatasi ikaungua mpaka ikaishilizia.
Okay, okay.
Nilipopiga hatua ya pili tena nikaona wale mbuzi tena wanakuja.
Mm.
Nikachukua tena karatasi mbili.
Karatasi mbili.
Kama ilivyokuwa maelekezo yule mzee.
Aha.
Nikamwambia jitie ni moto, zikajitia moto zile karatasi. Safari zile moto zilikuwa zinawaka moto fulani, una karatasi zinawaka lakini moto moshi unaofuka na ule moto unaotoka ni moshi fulani mweusi.
Eh.
Nilivumilia sana zile karatasi, ila vidole viliungua sana.
Mm.
Nilikuwa mvumilivu kiasi kwamba nipate kile ninachokitaka.
Okay.
Basi nilipopiga nyanyua hatua ya tatu, basi ndipo alipotokea yule mbuzi mmoja. Kweli kwa haraka haraka nilitoa karatasi sita zenye rangi mchanganyiko, napo nikazishikilia zile karatasi, nikaambia jitieni moto.
Mm.
Na kweli zikajitia moto zile karatasi, nilizishikilia huku zikiwaka, huku nikimwangalia yule mbuzi, huku lile pembe nimelishikilia kwa nguvu kwa mkono wangu wa kulia, nimeshikilia na ile ilizi hapa.
Eh. Aha.
Zile karatasi ziliwaka huko nikimtazama yule mbuzi kwa hasira, mpaka yule mbuzi alikuwa analia machozi, anatoa machozi ya zile damu, kama zile damu nilizokuwa najifuta siku ile nikaziona kwenye taulo.
Kwenye taulo eh.
Vile vile
Okay.
mbuzi akatoa kama machozi ya damu yule.
Mhm.
Baadhi ya karatasi zile kuisha papo, na yule mbuzi akawa amepotea.
Mm.
Nilipomaliza ile zoezi, basi nikarudi kinyume nyume kama alivyokuwa ameniambia yule mzee, mpaka nikaingia ndani, nikafika nikatua vile vitu, nikaweka pembeni. Nilipotaka kuvua ile ilizi,
Mm.
ile sauti ikanambia usisubutu, ukivua ile ilizi umeharibu kila kitu.
Usivue yani.
Usivue ile ilizi.
Mm.
Akanambia kazi haijaisha.
Aha.
Chukua hilo pembe. Nikachukua ile pembe. Akanambia puliza. Nikapuliza ile pembe.
Mm.
Kupuliza ile pembe pa! Nikajikuta nimetokea pale nilipomgongea ule mbuzi.
Aha.
Basi ile sauti ikanambia chukua za karatasi zilizobaki zote.
Mm.
Angalia upepo unakotokea.
Mm.
Nikaambia azisambaze hizo karatasi hapo.
Mm. Mm.
Basi nami nikafanya hivyo. Akanambia puliza hilo pembe.
Aha.
Nikapuliza ile pembe. Pap!
Eh.
Nikajikuta nimetokea tena pale nyumbani kwangu Buswelu. Yule mzee akanambia hapo nyumbani kwako kuna hela ulishakupewa
Eh.
na huyo binti, kuna hela kwenye hizo hela, kuna hela ya thamani.
Ndio.
Chukua hiyo pesa. Nikaichukua ile pesa, ilikuwa ni shilingi 10.
Aha.
Akanambia puliza hilo pembe, nikapuliza ile pembe.
Mm.
Nikajikuta nimetokea pale nyumbani kwake yule mzee.
Mm.
Akanambia sasa kijana wangu, unaweza kunikabidhi vitu vyangu
Eh.
nawe ukaenda.
Aha.
Zoezi lako umefanikisha, kazi yako nimemaliza.
Eh. Mhm.
Mimi sihitaji unilipe chochote kile. Wewe nenda katafute kazi.
Mm.
Ukishapata kazi basi utarudi kwangu kuja kuleta shukrani yako.
Ndio.
Pale pale nikakumbuka.
Mm.
Nikasema hapana. Huyu mzee
Eh.
nimesikia anatibu nini? Masuala ya majini.
Mm.
Na mimi huyu kiumbe anayenisumbua kila siku sitaki kumuona kwenye maisha yangu.
Eh.
Maana mimi baadaye nataka niwe na familia. Sasa nikisema nikalie huyu jini kweli nitafika? Hapana, nikaa nimemgusia yule mzee.
Eh.
Mzee akanambia mimi naona una jini mahaba unaye,
Mm.
lakini huyu jini mahaba hawezi kukufikisha kokote kule.
Sawa.
Msaada wake kwako wewe ni huo tu, na hakuna anachohitaji kwako zaidi ya mapenzi.
Mm.
Hata kama ni mali alizokuahidi, wala hata mali sio za kusema kwamba zikupeleke popote pale.
Mm.
Huyu kwako anataka mapenzi tu. Nikamwambia sasa mzee, ninamtoeje huyu? Akaniambia shughuli ndogo, hiyo ndio shughuli yangu hasa.
Mm.
Hii nyingine nimekufanyia tu kwa sababu nina uwezo nayo.
Mm.
Lakini mimi shughuli yangu haswa ni kupambana na hivyo viumbe.
Okay.
Nikamwambia kwa hiyo mzee unanisaidieje? Akaniambia ni wewe mwenyewe.
Mm.
Ni wewe mwenyewe.
Mm.
Ukitaka hata sasa tunaweza kufanya.
Mhm.
Nikamwambia mzee basi mimi unaweza ukanisaidia. Akaniambia basi haina shida.
Mm.
Akaniambia sasa wewe unatakiwa ukae hapa nje
Mm.
muda wa masaa 2. Mzee akaniita muda wa saa 2.
Yeah.
Kae hapo ukiangalia jua linakotoka.
Mhm.
Na imani kile tunachokitafuta tutakiona.
Yeah.
Kweli bana, nilikaa pale nikiangalia jua linakotoka
Mhm.
mpaka macho yakaanza kuuma. Kaa ndani ya lisaa zima sioni kinachotokea.
Yeah.
Nimekaa lisaa la pili nikasikia yule mzee anakurupuka anatoka ndani anasema haya huyo waja.
Mm. Anasema hivyo.
Sasa mimi hofu ikaniingia, nikasema Mungu wangu, si ndio aliokuja kuuawa hapa?
Eh.
Maana huyu mtu kama alikuwa ameshanisaidia akanielekeza hiki na hiki na hiki, afu sasa ndio mimi nataka nimtoe kwangu.
Mm.
Yule mzee kumbe hofu nilionayo yule mzee anaiona.
Mm.
Akaniambia usiwe na hofu. Hii ndio shughuli yangu mimi. Yaani ananitoa wasiwasi kabisa yule mzee.
Yeah.
Basi mimi bado nikiwa na hofu. Yule mzee bana alitoka nje, alikuwa na maji ameshayatengeneza.
Mm.
Alifika yule mzee akamwaga ile maji kwa kunizunguka mimi. Alafu akafika akasimama mbele yangu, akasimika ule mkuki wake chini.
Yeah.
Basi akana kile kitabu chake akawa anasoma. Huko akiwa na kibuyu akiweka pembeni.
Mhm.
Basi akawa anasoma wakati mzee anazunguka kwenye yale maji alikuwa amezungusha pale na ule mkuki anazunguka, na mimi nikaa namfuata hivyo hivyo.
Ah.
Akawa anasoma pale, anasoma, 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 mara vap Titus naye akawa ametokea pale.
Mhm.
Alikuwa ni mwenye hasira sana. Yaani kiasi kwamba angeweza kunikamata kwa ule muda, sijui tu.
Yeah. Hasira ni kali.
Hasira ni kali sana aliyokuwa nayo, na alikuwa ananiangalia kwa macho mpaka na yeye machozi yalikuwa yanatoka. Alikuwa anatoa machozi ya damu yanadondoka.
Yeah. Ah.
Basi yule mzee alikuwa anasoma, anasoma huku tunazunguka, anasoma, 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 anasoma.
Mm.
Mpaka yule jini kuja kukubali kuingia kwenye kile kibuyu. Da, ilichukua muda sana.
Mhm.
Basi mwisho wa siku yule jini alikuja akakubali. Huyu akayuka akaingia mpaka kwenye kibuyu mle. Chap chap yule mzee akaenda akafunga kwenye kile kibuyu pale pap.
Mm.
Mimi nikataka kuzungumza neno, yule mzee akanambia shh, tulia.
Tulia. Aha. Mhm.
Basi yule mzee akamaliza pale, akanambia chukua yale maji unywe, nikachukua yale maji nikanywa.
Eh.
Akaniambia mengine nawa, nikanawa. Akanambia sasa
Mm.
unakiona hiki kibuyu? Shughuli ya huyu jini hapa imeisha.
Naam.
Lakini kumbuka huyu jini kaondoka na vitu vyake vyote. Kama alikupa wewe vitu vingine alivyokupa, jua vyote kaondoka navyo.
Ameondoka na kila kitu. Okay.
Utaanza upya.
Mhm.
Chochote kile ulichotoka huyu jini vyote vimeondoka.
Sawa.
Na hayo maji uliyooga ni kwamba umeoga, mmeagana wewe na yeye tena, maagano yenu mmetoa.
Okay.
Nikamwambia mzee hata rudi tena, akaniambia huyu hawezi rudi. Nikamwambia mzee, huwa anaona mpaka kwenye video watu wanayakamata wanayaweka, yanakuja anafungua, wakasema hii huwa ni video tu, watu wanaongea vile kuigiza.
Eh.
Lakini hii mimi kwangu hapa funga kazi. Huyu nitamweka kwenye mtende hapo, nitamfunga miaka nenda miaka rudi.
Mm.
Hawezi kutoka.
Okay.
Nikamwambia sawa mzee. Basi nikamwambia mzee, sasa mimi natakiwa nirudi nyumbani na mimi pesa sina hapa nilipo.
Mm. Okay.
Akaniambia mbona kurudi kwako unatakiwa urudi tu. Basi yule mzee akaingia ndani, akaja na kibunda cha pesa kama 300,000. Akaniambia atakusaidia kujikimu njiani,
Eh. Okay.
ila uende utafute kazi urudishe shukrani kwangu. Nikamwambia sawa mzee.
Sawa. Mm.
Kweli mimi kesho yake pale nikaondoka, nikamtafuta bodaboda yule akanirudisha pale kwenye nanili kwenye kivuko, nikaenda nikachukua boti kurudi Dar es Salaam, nikakata tiketi safari ya kuja Mwanza.
Eh.
Lakini nakuja Mwanza siamini kwamba je, ni kweli kile kitu kinatokea pale.
Unajiuliza.
Nikanajiuliza moyoni, je, yale yote yale yalikuwa yananitokea yale miujiza manini yameisha?
Mm.
Basi ngoja nione.
Mhm.
Basi kweli nikafika hapa. Kufika hapa Kabusweru kule ndiko nilikuwa nakaa. Nikaona huku hakunifai tena.
Eh.
Maana yule mzee alikuwa amenipa kile kiasi cha pesa tena, ikabidi nirudi huku tena kutafuta chumba tena.
Mm.
Nikaa nimepata tena chumba maeneo ya Meko pale. Nikaa nimeenda nimekaa pale. Sasa kupata kazi ndugu yangu ikawa ni shughuli.
Eh. Ukawa?
Ikawa ni shughuli. Tena shughuli kubwa sana kupata kazi.
Ah, ukawa kuna ugumu.
Kani kwa una ugumu.
Mm.
Hakika kila hata niliyekuwa nikimuomba nisaidie kwa ule muda, mwingine akawa ananijibu, da brother, sasa hivi kazi imekuwa ngumu sana.
Mm.
Kazi imekuwa ngumu mpaka watu kuachia dewaka tunaogopa.
Okay.
Mtu akikuachia gari leo, kuja kuachia gari tena, da ni shida.
Mm.
Brother Kasimu mwenyewe kila nikipiga simu yake tena haipatikani. Da.
Mhm.
Bana niliingia na msoto sana mpaka kiasi kwamba washikaji wengine nao naona wanasimulia nini bana, bana tunaweza tukatafuta hata utajiri nini.
Mm.
Lakini sasa utajiri jamani, tunatafutaje utajiri? Wengine wanasema da tunatafuta utajiri hata kutoa makafara. Mwingine anasema hata tukiua hata ndugu.
Mm.
Vitu vingine vikawa viniingia akilini yani.
Okay.
Lakini siku moja nikaa na mshikaji wangu mmoja, yeye kwao kidogo ako vizuri kifedha.
Eh.
Basi huyo akawa ananipiga piga company, mara tunaenda pale kwao nini, tukula msosi. Lakini mambo mengi yakawa kama vile masimango yani.
Okay.
Ndio siku moja nikakaa naye chini nikamuuliza, nikamwambia ndugu yangu, hivi mimi maisha haya mpaka lini? Nitakaa hivi mpaka lini?
Okay.
Akanambia usione watu wanaendesha magari, usione watu wanamiliki magari. Watu wana siri kubwa moyoni mwao, watu wamefanya mengi.
Mm.
Na wewe kama unahitaji kitu kama hiki na upo tayari, sema.
Mhm.
Nikamwambia ndugu yangu, mimi niko tayari. Tena niko tayari kabisa. Akaniambia ni wewe tu.
Mm.
Basi kesho yake asubuhi mimi nikanyanyuka, nikamfuata yule dogo pale kwao ili anipeleke kwa yule bwana.
Aha. Eh.
Akanambia hapana, sio kiharaka hivyo. Yaani usichukulie hivyo.
Mm.
Sio kiwepesi wepesi hivyo kwamba nikupeleke kiwepesi wepesi hivyo, sio hivyo.
Aha.
Kuwa mvumilivu, kula twendi hivi hivi.
Uvumilie.
Tena vumilia haswa.
Ah, okay.
Basi
Mm.
na kweli nikawa mvumilivu. Mara leo niko kwenye daladala hivyo, ni mambo washikaji deiwaka. Akaniambia brother, wewe ulikuwa na fursa. Nikamwambia ndugu yangu, kazi huwa zinaisha.
Eh.
Kazi huwa zinaisha.
Aha.
Basi hivyo hivyo nikawa nakomaa kwenye daladala mpaka mwaka ukaisha.
Mm. Aha.
Kwa kweli kazi upande wangu ikawa ni ngumu sana.
Eh.
Kazi zikawa zishikiki mpaka nikakumbuka kwa ule mzee Zanzibar kule na penyewe hela imeniishia, ndarudi vipi?
Mhm.
Labda hata nikirudi kwa ule mzee nikamuelezea ugumu nilionao angenisaidia.
Mm. Okay.
Basi kesho yake wakati nimekaa ndani wazo likanijia, kwa nini simpigie simu mzee Somanda nimuelezee?
Ndio.
Basi kweli kesho nikashika simu yule mzee kupiga, napokea sauti ya kijana lakini, vipi habari za huko?
Kijana.
Salama salama bana, vipi? Nilikuwa na shida kuja kwa mzee.
Mm.
Bana mzee aliugua ghafla tu akawa amefariki. Unajua niliumia sana.
Eh, amefariki?
Bana mzee aliugua ghafla tu akawa amefariki.
Mhm.
Niliumia sana nikasema au yule jini wakati kipindi kile anaitwa kule na ule mzee ni alipita kwanza akaua huyu mzee huku. Hiyo nikawa najisemea moyoni sasa.
Ehe. Sawa.
Lakini nikaja nikamuuliza yule bana shida nini mzee? Akaniambia bana mzee tu alianza tu kutapika damu ghafla, mwisho wa siku mzee tukawa tuko naye.
Kavuta. Okay.
Nikamwambia basi sawa. Basi kesho yake asubuhi nikaamka nikaelekea Sahara pale.
Mhm.
Maana sina kazi ya kudumu.
Eh.
Nategemea deiwaka, mtu kanipa niendeshe, maana nimekaa mlangoni hivyo, mara napiga debe. Basi yule rafiki yangu naye ambaye nilikuwa namwachia gari kipindi kile, na yeye wakati huo alikuwa hana gari. Kwa hiyo tukawa tunakutana pale.
Eh, eh. Okay.
Basi nikaa nimemsimulia nikamwambia bana, lakini pale naishi na dogo mmoja pale, mazingira bana kwa kidogo hako vizuri.
Mm.
Lakini yule dogo tangu nimemuelezea hili swala akaniambia la, usione utaendesha magari.
Eh.
Watu wana siri mioyoni mwao.
Mm.
Yule jamaa akaniambia, wengine si mali za ndagu hizo. Nikamwambia sawa, hata kama ni mali za ndagu lakini ndagu yenyewe iwe si ndagu nzuri, sio ndagu ya kuua tu.
Okay.
Akaniambia kwa hiyo unaweza ukafanya kitu kama hicho. Nikamwambia mimi naweza, mimi na shida na hela.
Mhm.
Nikamwambia mimi na shida na hela. Kama ndagu ya kutokuua mtu tu, mimi shida hela ninayo.
Eh.
Basi yule bwana akaniambia, sasa ukisema mapema